Mja yoyote alojua lengo lake la kuletwa hapa duniani ni kuwa yeye apate radhi za Mwenyezi Mungu, na elewa yakini kama unavyoamini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu amejalia waliman khafa maqama rabbihi jannatani, kwamba hapa duniani kuna pepo, waanza kuingia hapa na kesho kuna pepo ile uliowekewa. Asoingia pepo ya duniani aingii pepo ya akhira. Ni ipi pepo ya duniani? Pepo ya duniani maarifatullah, ni kumjua Mwenyezi Mungu. Kama ile pepo ya kule ina daraja, daraja ile za kule wazipata hapa kwa daraja ya kumjua wewe Mola wako. Kwa kiasi utakavyomjua Mola wako ndo kiasi ya pepo yako. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wayudkhiluhumul jannata allati arrafaha lahum, Mwenyezi Mungu atawatia peponi ile pepo ambayo ameshawajulisha. Yani kila mtu ashajua pepo yake hapa hapa. Najua mimi nitaingia kwenye klasi gani? Angalia wewe wamjua Mola wako kiasi gani. Ile klasi ya kuwa wewe wamjua Mola wako ndiyo klasi ya wewe ya pepo yako siku ya Kiyama. Kwa kadri ya kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kadri umejitengezea nafasi ya pepo yako. Sasa hakuna afia nzuri ndani ya dunia kama kumjua Mola wako. Lao mtu awe na matatizo kila aina ya matatizo, lakini amemjua Mola, yuko karibu na Mola wake, huyo hana balaa, huyo hana dhiki, hana tatizo. Na lao mtu akawa hatoumwa hata na jino, na haiwezekani, yani huumwi na chochote, haiwezekani, haitokei hiyo katika ulimwengu. Lakini akawa yuko mbali na Mola wake, huyo una kila aina ya matatizo.